Kitu ambacho nimekigundua toka siku ya kwanza, wewe ukienda kuoga bafuni huwa nasikia kuna vitu vinafanya pa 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 pa. Hivi unafanyaga nini bafuni wewe? Maana siku zile nilikuwa niko na Shadrack, nilishtuka sana. Akaniuliza nini hicho? Nikasema mtoto anafua huko. Wewe unafanyaga nini bafuni wewe? Eh?
Faza, mbona tunafuatiliana sana maisha? Ah, mi sasa ndashindwa sasa. Kama unataka nitoke nyumbani kwako sema, naweza nikaondoka. Kwani shida nini? Yaani nimemaliza shule tu sasa hivi naona unanizingua, unanizingua ovyo ovyo. Sema kama kanyumba kako nikuachie na kuachia tu afu mimi nasepa. Si unaona mimi niko brain brain au unanionaje? Hmm? Unanionaje? Eh?
Alafu wewe usizungumze hivyo, kwani mimi sijawahi kukukuta wewe. Hivi kwa nini unapenda sana kufanya hiyo kitu? Ulichanjiwa? Mimi siku ile nimekukuta unapiga punyeto bafuni. Sasa hivi unaleta habari za hazieleweki. Hivi wewe alikuroga nani hiyo kitu? Ulichanjiwa kwa damu yako. Sasa kama na kaka anaongopa, sema. Sema. Anaongopa eh? Anaongopa? Utakuja kuharibu mishipa yako hiyo wewe. Wewe unapiga hiyo kitu kama chakula. Kwa nini unapiga kitu hiyo sana? Ni chakula hiyo. Hiyo ni chakula. Alafu ndio maana yule mwenzako nilimkuta pale kwa Mangi anafanya vitu vya ajabu ajabu sana. Alifanya ra! Alifika pale kwa Masai akaruka. Akasema, Masai, nipe dawa. Nataka niende nikapeleke moto. Nilishtuka sana. Mimi naelewa hayo mambo. Sasa nikajiuliza, huyu mtoto anataka kapeleke moto vipi? Ina maana bila dawa hafanyi kazi. Halafu na wewe yule ni rafiki yako. Shadrack si rafiki yako wewe? Eti Shadrack si rafiki yako? Kwa hiyo ina maana na wewe huwa unatumia dawa za Wamasai, si ndio?
Sema Faza, una mieyusho mingi sana. Kilichofanya umwambie kwamba mimi napiga puli mzee nini? Mzee hujui kwamba mishe zake za kindunya sana. Sasa mi puli nikipiga wewe inakuuma nini? Inakusaidia nini? Halafu haya mambo mengine ni mambo ya kibinadamu tu. Mimi nilikuwa sijui kama puli na madhara. Ndio maana mara nyingi nilikuwa naichangamsha sana. Nilikuwa naikung'uta kweli kweli. Na ndio maana kuna baadhi ya mashikaji zangu wengine wa shuleni wanapiga sana. Kuna kipindi tulikuwa tuna mashindano, tunaweka mkate pale, tunaanza shughuli, tunapiga sana. Atakaye maliza haraka anakula mkate na anapewa hela. Nilikuwa sijui kama ina madhara. Ndio maana sijai kuizingatia mzee.
Ile kitu sio nzuri. Ndio maana nashangaa vijana wengi, rafiki zako na wengine wanasemaga eti sisi tuko kwenye chama cha Chaputa, yaani chama cha Punyeto Tanzania. Yaani wale hawajui madhara ya hiyo kitu. Mimi kuna rafiki yangu alikuwa na yeye ni mtata, lakini alikuwa anajifanya kama amechanjiwa na wachawi usiku. Alikuwa anaichangamsha usiku kucha. Baadaye mishipa iliregea. Alikuwa hawezi tena kufanya kazi akiwa na mpenzi wake. Alikuwa mwisho wa siku ameishia tu kutumia madawa ya Wamasai. Baadaye nguvu zikamuishia. Labda ongea na baba yako vizuri, kwa sababu anajua vizuri madhara ya punyeto. Atakupa ushauri na kukwambia nini cha kufanya. Sawa we mjukuu, hiyo usiipende hiyo. Wewe unaipenda kama chakula cha kuku hiyo. Inatakiwa unakuwa hivi ngangali. Hiyo kitu usifanye kabisa, iache kabisa. Ina madhara makubwa sana. Utakuwa ukiwa na mke wako hufanyi chochote. Mimi nilishawahi kujaribu hiyo nikaacha. Usifanye hiyo kitu, ni mbaya sana. Itaharibu mfumo wako wote. Utakuwa hufanyi kitu kabisa. Yaani kitu kabisa itakuwa haifanyi. Usipende hiyo, hiyo sio nyama ya kuku. Acha, acha kabisa. Sawa.
Du, mzee wangu, mi nimepiga sana punyeto. Punyeto nilikuwa naitandika, nilikuwa napiga, nilikuwa sijui kama ina madhara. Aisee, Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Hamisi, yeye anapiga sana tena sana. Da, I see. Nimekuelewa mzee, nitaacha na nitajaribu sana kuwaelimisha na vijana wengine, kwa sababu vijana sasa hivi wanasema hatuhongi, tunapiga PUNYETO. Kumbe PUNYETO ndo mbaya kiasi hicho. Nilikuwa mimi sijui kama inaweza ikanisababisha baadaye mishipa yangu ya uume iregee na isifanye kazi tena. Asante sana kwa elimu. Leo nimefurahi sana umetutembelea. Kumbe ni vizuri ulivyonichungulia siku zile, leo umenipa somo. Nakupenda sana mzee.